Spika. Bwana Spika, nikigusia mada ya kwanza.
Order, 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 order.
Bwana Spika, nikiingia kwa mada ya kwanza. Bwana Spika, jana nikisoma katiba ya Kenya, kwa sababu kila siku mimi lazima nisome katiba, nisome Biblia na nisome Quran, alafu nisome na kitabu ingine moja ya kawaida tu. Bwana Spika, nilipokuwa kwa chapter 5 of the Constitution, the Bill of Rights, nikaona tuko na rights mingi sana kama Wakenya. Kuna the right to protest, kuna the right to life, kuna the right to peaceful assembly nini, kuna freedom of speech. Lakini Bwana Speaker, there was one right which is very very important, and I noticed that it was conspicuously missing, Bwana Speaker, the right to employment. Sasa Bwana Speaker, mimi najiuliza, was it deliberate kwa hao viongozi hao waweke kila right, lakini wasahau the right to employment? Ndio tusikuje kuwasumbua, ndio tukisimama tuseme tunataka ajira tupigwe matear gas. Bwana Spika, mimi nasema hivi, wale viongozi ambao tunategemea kama kina Babu Owino wenye wako pale bunge, waende pale watoe sauti kwamba vijana wanahitaji nini, employment, na ikuwe ni katika katiba kwamba lazima tuandikwe kazi. Mtu anapomaliza form 4 ama anapomaliza college, ikuwe ni jukumu ya hiyo constituency kuona huyu kijana anaenda wapi. Hawezi kuwa ni constituency iko na mashule, watu wana graduate, lakini hatuangalii wanaenda wapi. Kila constituency ikuwe na industry, Bwana Speaker, na hiyo industry ikuwe very very functioning. Bwana Speaker, hao viongozi wanapoenda pale nini wanaturuka. Hapa tumeenda maandamano sisi kama vijana, ndio pale mabwenyenye wamefanya nini, wamepatiwa ajira. Lakini jambo ya kwanza yenye ilinishtua ni kuambiwa kurukwa ati nyinyi sasa lipeni Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund ilichukuliwa kwa sababu vijana hawakuwa na pesa. Nao niambie Oparanya, vijana umewapatia pesa, umewapatia ajira, ndio tuambie tulipe Hustler Fund.
Waambie ukweli, waambie ukweli, waambie ukweli.
Bwana Spika, na serikali ikisema mlipe pesa ya serikali na kwanga lazima mlipe. Kama mlipi mtapata cha mtema kuni. Bwana Spika, mimi nilipata cha mtema kuni.
Waambie, waambie, waambie. Oza,
Bwana Spika, mimi sasa serikali inanidai 500,000 kwa sababu walinipatia HELB ya 240,000.
oza, oza, waambie, waambie.
Sikuwahi lipa hiyo ni around 12 years ama 14 years ago. Sikuwahi lipa shilingi, Bwana Spika.
Waambie wanako.
Bwana Spika, walikuja wakadouble. Wakasema wale watu wote hawajalipa HELB watadouble. Sasa hiyo 240,000 ikafika 500,000.
Waambie, waambie.
Bwana Spika, wakaniweka CRB. Na ndio nikuonyesha jinsi CRB iliniumiza. Bwana Spika, nikiendea loan kwa bank niko na statement mzuri, siwezi patiwa loan ya biashara.
Hebu waambie ukweli.
Hata secured loan hata ya gari siwezi patiwa, naambiwa CRB.
Oza, oza, waambie.
Bwana Spika, mimi nilienda HELB wakaniambia nilipe 6,000 alafu nitoe CRB.
Oza, waambie, waambie.
Nikalipa 6,000. Wewe ulikuwa hapo.
Ndio nakwambia uwaambie ukweli.
Bwana Spika, nikalipa 6,000.
Tutembee na pesa.
Wakanitoa kwa CRB. Nikarudi kwa bank nikamwambia nimetolewa CRB. Bwana Spika, ndio wamenitoa, I'm not blacklisted kwa CRB, lakini bado hiyo jina yangu iko hapo kwamba mimi sijalipa serikali 500,000. Bwana Spika, sasa sijawahi pata loan kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo serikali ikisema ati mtalipa, hivyo ndo wanafanyanga. Kama ulichukua shilingi 500 lazima utailipa, sababu wataweka jina yako huko. Bwana Spika, serikali idinywe, serikali idinywe, na kama kuna mtu hapa hataki serikali idinywe, yeye adinywe, kwa sababu serikali inatudinya kila siku.
Hawa.
Kama kijana, hivyo ndio miguu yako imekatwa, hauwezi pata loan kwa sababu vitu kama hizi.
Oza, oza, oza. Waambie siku zote.
Na ndio tunaambia akina Raila Odinga, acha nitetee Jacaranda kwanza, sababu kwa charity begins at home.
Okay, tell them the
Bwana Raila Odinga, sisi tunakupenda na unajua hakuna mtu mwenye anaweza kuambia sisi hatukupendi, na sisi ni jeshi yako.
Lakini tumechoka kukupigania tukiwa njaa. Baba Raila Odinga, tumechoka kukupigania tukiwa njaa. Baba, kama tunakupigania tukiwa njaa, jiulize tukiwa tumeshiba tutakupigania design gani, kiasi gani? Kwa hivyo baba, nilisikia ukisema kwamba kazi utapatia vijana au utapatia wazee. Na vijana huko kuna competition. Nilikuja nikaona kuna competition. Kuna vijana wa Kajiado wanaleta makaratasi yao huko. Kuna vijana wa Kangemi sijui wa wapi watu wanasema hao ni diehards. Baba, sisi yetu ni kukukumbusha kwamba hakuna diehards ambao wanatushinda sisi kama wabunge wa Jacaranda. Hakuna diehards ambao wanatushinda sisi Jacaranda. Kwa hivyo baba, consider us, tuweke katika uongozi. Kama tunasema sisi ni wa ODM, tusikuwe sisi ni wa ODM nje, tunaangalianga tu kwa dirisha watu wakikula makuku. Tuingize katika ODM vizuri na tuingize katika serikali pande yako. Asanteni.
Asante sana kwa majina, naitwa Michael kutoka Kasipul constituency, Jaluo. Mimi nataka kuambia Ruto kitu moja. Matembezi zote amefanya Nyanza ni kama kuharibu wakati. Ruto, ile kazi unaweza fanya vizuri ni kukampenia Raila aende AU, lakini sio kuzunguka Nyanza kufanya kazi bure, kutenga kutenga kutenga. Hizo vitu unatenga zote, enda utengee chakula za kuku, enda utengee kuku zako chakula zikule, kuliko kwenda kutenga hizo vitu unatenga huko Nyanza. Hakuna, unatuambia tutaweka Homa Bay ikuwe city. Wapi? Yaani unacheza na akili yetu mpaka yaani unaona sisi ni wajinga, hakuna kitu tunajua. Unatuambia tu bora tu umeongea. Umeenda Nyanza umetenga pesa yenye mabilioni ya pesa. Hiyo pesa yenyewe hakuna, imeibwa yote, hakuna. Corruption imemaliza kila kitu. Uko tu juu ya ndege, kazi yako ni kuingia juu ya ndege, kufanya kazi kwa sijui gari, uko tu juu ya gari kila siku, uko juu ya gari. Hakuna kitu unatuambia mzuri. Wakenya wako na njaa, pesa hakuna, kila kitu inaibiwa, watu umepewa kazi wamekuwa tena wakora, wakina Mbadi wakora wote, hakuna kitu wao watu watatusaidia nayo. 2027 hata ukichagua brother yangu akuwe deputy wako, nakwambia sitakupigia kura.
Eh, hawa.
Na nimekuambia kwa ukweli, na itabidi niende nyumbani nifanye kampeni hiyo 2027, hautapata kura kwa nyumba yetu.
Eh, hawa.
Community yetu wote hawatakupea kura. Kama ni Kasipul haitakupea kura. Chukua Wanga uende nayo, tutachagua gavana mwingine ambaye atatufanyia kazi.
Enda hiyo roho.
Wacha kuongea mbaya kuhusu Wanga, tukue Wanga mgani?
Bwana, wewe si wa Homa Bay, mimi ni wa Homa Bay.
Mimi ni wa Homa Bay bwana.
So uende huko.
Usiongee mbaya kuhusu Gladys Wanga.
Kotini, kotini bwana.
Nasema kama ni Wanga, chukua Wanga uende nayo.
Usiongee mbaya kuhusu Gladys Wanga. Hapana kuhusu Gladys Wanga bwana.
Niongea nyango.
Ah,
Tuko na gavana ambaye tutachagua
Eh, Wanga aende.
aende kwenu.
aende na yeye akuwe deputy wa Ruto, waanguke na yeye huko. Sita support Ruto hata kidogo. Hatuwezi kuwa kwa Kenya ambaye hatuko na raha, hatuna amani, pesa hakuna, watoto wanalala njaa, hakuna hospitali, hakuna education, kila kitu. Pesa zote za CDF peleka shule, wacha mambo ya sijui mbunge kupewa sijui CDF nini. Chukua hizo pesa zote peleka shule, tukuwe na free education, tukuwe na free primary education, tukuwe na free secondary education, tukuwe na university free education.
Yes.
Hata mimi naweza enda shule sasa. Sasa hii inafaa nikuwe shule, ni vile nimekosa fee ndio sababu niko hapa. We want free education. Tunataka mambo ya agriculture ikuwe kitu ambayo inaweza saidia Wakenya, si ati mtu anaiba mpaka pesa ya mbolea bado bure ako kwa ofisi anafanya kazi. Ukienda Singapore, minister wa agriculture sahii ako kwa jela 10 good years. Kenya mtu anaiba pesa ya mbolea, anapea watu mbolea maram, hawezi pelekwa hata kotini, hawezi fanyiwa hata uchunguzi. Kwani sisi wanafanya kazi gani? Hatuwezi support Ruto 2027. Ufanye nini? Ulete bibi yako, ulete nani, wote na makuku zako zote, hatuta kusupport 2027. Kaa ukijua utaanguka.
Yes.
Alright. Alright, mimi chenye nasema Ruto tano tena.
One watich.
Sababu gani? Ruto hakutafuta mtu aende kwake, lakini Ruto alitafutwa. Ruto hana makosa. Saa hii chenye ilifanyika katikati ya Ruto na Raila Baba Odinga ni kwamba Kenya ni kubwa kuliko mtu individual.
Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. So ndio maana walitafutana kama mandugu wakakaa chini. Gine ni Pentagon, wakati ilikuwa formation ya Pentagon, Ruto alikuwa mtu wa ODM. Watu wanasema ati Kalonzo Wakamba wanalia Kalonzo hakuna mahali anaenda. Kalonzo alisaliti wa Kenya 207. Wakati wa Kenya waliamua ni Raila Odinga, Kalonzo akatokea na chama yake inaitwa ODM Kenya yenye ilikufa baada ya mwezi 2 akipatiwa kiti ya vice president. Yes, hiyo ndio high post yenye Kalonzo amekalia na presidency aondoke. Tunataka Wakamba, sisi kama jamii ya Wakamba tunataka tutafutiwe Mkamba kama Mutula Kalonzo Junior. Tunataka viongozi wapya wenye hawana corruption, wenye hawana damu ya watermelon, wenye hawana damu ya kinyonga. Tunataka Wakamba wapya wenye wanakuja na damu safi ya kukomboa watu. Ya tatu, Uhuru Kenyatta, wewe ulitusaliti kama watu wa Central. Saa hii ndume yenye komele yetu ni Rigathi Gachagua. Sisi tunafuata Rigathi Gachagua kama upete, kama kulumboto, kama umeme. Ukigusa Gachagua umegusa sisi watu wa Central. Sisi tuna support Gachagua kwa nini? Yeye alikubali akarudi chini, akaambia Ruto, patia Waluhya hiyo super CS, wakapatia nani Mudavadi. Gachagua alirudi chini akasema watu wa Central, Wajaluo wamekuwa nje ya serikali sana, wacha tuwapatie nafasi waongoze. Sasa hii Attorney General ni Mjaluo. Attorney General ni Mjaluo. Sasa hii kama uko na shida ya ndoa, mambo ya ndoa inakusumbua, unaweza oa na ukiwa na marriage certificate unaenda kwa Attorney General, unaenda nayo choo.
Na anaitwa nani? Jina lake?
Sisi tunasema hivi ya mwisho, William Ruto, Gladys Wanga akuwe running mate wako 2022. Akuwe running mate wako 2027. Sababu sasa hii Kenya hakuna opposition. Opposition iko ndani ya serikali, serikali iko ndani ya opposition.
Opposition is
Sasa hii serikali na opposition inaimba tu, nimo ndani ya opposition na kula nyayo. Sasa hii alafu kwa information ya mwisho, Raila Amolo Odinga na William Ruto Jumapili wako hapa Jacaranda ground. Sasa wana Jacaranda, sisi tunajipanga kivyetu. Tuko na president wa Jacaranda atawakilisha president wa bunge Kenya nzima. Tuko na maambasada wengine wa Kenya mzima pia watakuwa. So tunakaribisha Raila Amolo Odinga hapa Jacaranda Jumapili, sababu tunajua unakuja na maneno mema. Ero kamano.
Haya. Ya, kwa majina mimi naitwa William Jahom, Bunge la Mwananchi President. Sasa kimbi kimbi kuja hapa bwana. Sasa mimi niko na ujumbe. Sahii nimetoka kwa ofisi ya John Mbadi sahii. Nimetoka kwa ofisi ya Opiyo Wandayi, nimetoka kwa ofisi ya Joho, sahii nimetoka kwa ofisi ya anaitwa nani? Wycliffe Oparanya. Kitu ambacho hiyo light. Kitu ambacho John Mbadi ameniambia, kama unajua unatoka Siaya baba, unatoka Kisumu, unatoka Homa Bay, unatoka Migori, kuanzia next week bei ya fare ni 500. Hizo wewe unalipa 500, hizo zingine John Mbadi atalipa. Wewe ngoja, mimi nakupatia ujumbe. Mbadi amesema, mimi nakupatia ujumbe yenye nimetoka nayo kwa ofisi ya John Mbadi. Sasa John Mbadi amesema hivi, kuanzia next week kama unaenda nyumbani, wewe ni mtu wa Siaya baba, Kisumu, Homa Bay, Migori, fare unalipa 500. Hizo zingine unapeana namba yake. Ukishapeana namba yake unaenda nyumbani na 500. Sasa kama wewe unatoka kwa hizo counties 4 na bado hutaki kwenda nyumbani na uko hapa, saa hii fare.